Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zari kamjibu Wema bwana.
Kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza, kwa sababu toka Wema ameongea kanafanya hivi anaongea, Zari hakuwahi kuongea kitu chochote. Na ilikuwa ni siku moja ilikuwa kwenye peji zake zile za mashabiki.
Ilikuwa ni huku huku kwake ameposti picha, alafu kuna mtu akaja kucomment kwamba bwana vipi?
Okay. Kuna mtu akaja comment kwamba ya nasikia kuna
Zari the Boss Lady bwana. Kuna mtu bwana anasema bwana eti unaishi maisha yake bwana.
unaishi maisha ya ndoto zake.
Zari akacheka sana.
Kwa maana yake huwa anasikia. Hapo ndo kuja huwa anasikia na yaona, yani interview zote za watu ambazo zinafanyika Ubongo, ambao tunaongea sio wanatugeza, anapelekewa. Sisi
Bwana, siku za hivi karibuni Wema aliweza kufanya interview kwenye kipindi cha ICU ambacho kinarushwa kiwepo Juma Lokole na nani yule Mtimkavu sio?
yeah. Mti mkavu na mdada mmoja sento nani?
Na mdada mmoja hivi. Sasa Wema Sepetu bwana aliweza kufanyiwa pale interview na kufunguka kwamba kwa kweli aliumia sana. Aliumia kuumia sana, yani kutoka ile ndani ya moyo.
Sana. Yeah.
Baada ya kumuona Zari the Boss Lady bwana ameingia tu kwenye mahusiano na Diamond pap, ndani kama ya miezi 5 tu hivi akapata ujauzito.
Akawa na mimba
So anasema ile hali ilimuumiza kwa sababu alikuwa anaona mapenzi ya dhati ambayo Zari alikuwa anapatiwa baada ya yeye kuonekana amebeba mimba na ya Diamond.
sana.
Kwa kweli hayo mapenzi Wema alikuwa anaumia kwa sababu alipaswa apewe yeye.
Yeye. Na yeye ndo alikuwa anampenda. Walikuwa wanapendana kipindi hicho sana Mondi.
Na yeye ndo alikuwa na yeye ndo alikuwa manake inapaswa sasa abebe mimba ili Diamond ampende upendo ambao anampenda Zari.
Zari, okay.
Lakini sasa kwa bahati mbaya ndo hivyo, Wema hakubahatika kubeba mimba, Zari akaja akabeba mimba, so ndio maana Diamond akampa yale mapenzi yote.
Yeah. Yote.
Sasa Wema akasema kwamba Zari alikuwa anaishi maisha ambayo mimi nilikuwa nina ndoto ya kuja kuyaishi.
Ilikuwa ni ya kuishi yale maisha
Kwamba bwana siku moja alikuwa manake ndoto ya Wema sasa kwamba siku moja akimzalia Diamond Platnumz atampenda kwa dhati, kwa moyo wake wote na akili zake zote.
kwa dhati, kwa moyo wake wote na akili zake zote.
Manake hapo Diamond ndo atakuwa amemteka.
Lakini sasa
Lakini ndo hivyo mipango ya Mungu bwana, si unajua tena Akatokea mwanamke mwingine akabeba mimba.
akatokea mwanamke ni mingi sana.
Kwa Wema Sepetu akasema Zari aliishi maisha ya ndoto yangu.
Ndoto zake.
Sio vibaya kwa sababu ali explain kitu ambacho kimo ndani ya moyo wake.
Yeah. Kipo ndani ya moyo wake.
Unaona sasa Zari the Boss Lady bwana leo kupitia akaunti yake Instagram ameposti picha yake safi. Kabinua paja lake juu.
Kalipandisha juu tuone wangwana.
Sijana alipandisha tu kidogo kwa kina Karima Solo akasema oh, product iko sokoni.
Watu wakaongea. Akasema mama mkwe usipolewa mwaka 2021 maombi yahusike.
Maombi ya usike unajua zile. Sasa Zari amekuja na kuandika kwamba no darling.
Anamjibu Wema.
Anamjibu Wema hapo jamani. Anamjibu Wema kwa kumwambia kwamba no darling, I ain't living your life. Hapana mpendwa,
Je, kuishi maisha yako.
mimi siishi maisha yako.
Okay.
I ain't living your life.
Okay.
I'm living my life according to God's plan.
Da.
Naishi maisha yangu kulingana na mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kulingana na mipango ya Mwenyezi Mungu.
Wait a second, subiri kidogo. What stopping you from living your life? Kwamba nini kinachokuzuia wewe usiishi maisha yako?
Okay.
I mean your real life. Namaanisha maisha yako halisi.
Okay.
Akasema to whom it may concern. Kuna mtu eti anasema naishi maisha yake. She, baby, I am a hustler. Take notes. Hey!
Da.
Zari!
Zari the Boss Lady kutoka nchini South Africa.
Zari the boss lady!
Kwamba kwa yule inayomhusu.
Wacha turudie ujumbe ni
Huo ujumbe ni kwa yule inayomhusu.
kwamba to whom it may concern. Kuna mtu eti naishi maisha yake. Akacheka kweli kweli. Akasema shh, baby, I'm a hustler.
I'm a hustler, hustler, mpambanaji.
Take notes. Mimi ni mpambanaji.
Chukua notes kwangu.
Anasema no darling, I ain't living your life. I'm living my life according to God's plan. Ish. Akacheka. Wait a second. What's stopping you from living your life? I mean your real life. Shh. To whom it may concern. Kuna mtu eti naishi maisha yake. Mimi? Baby, I'm a hustler.
Da, ila Zari.
Take notes.
Ila Zari
Zari kumbe ni mkorofi, ni mchokozi.
Zari eh?
Kwa sababu haya mambo unajua ni ya zamani, alikuwa anatakiwa yaache tu kama ameshapita.
Zari eh,
Au ndo kwamba na yeye sasa wakati huu nitakuwa huwa anasubiri kwanza watu wameshaongea, wameongea mengi, alafu anakuja anaibuka sana yeye.
Labda
Kwa sababu issue asivi na kama karibia sina kama mwezi na sehemu kabisa.
mwezi kabisa.
Asivi leo tarehe 20 kwa sababu
Zari aga yaishi. Yaani kama unaanzisha unatarajia ataisha. Kwa Zari aga yaishi.
ni kile kipindi ambacho nanili Zari alikuwa Tanzania, si ndio hivyo?
Eh.
Na yeye pia akaanza kufanya zile interview, watu wakaanza kusema hivi anafanya interview hizi kuzima kiki ya uwepo wa nani? Wa Zari the Boss Lady.
Wa uwepo wa Zari.
Lakini asivi ni kama mwezi na sehemu, sasa Zari kaja leo. Yani jiulize, muda wote ule alikaa kimya, anasikilizia, kamua leo acha niongee kitu fulani kwa yule mtu anayesema mimi naishi maisha yake.
Kwamba baby, mimi siishi maisha yako.
Mpendwa, siishi maisha yako. Na ni kipi ambacho kilisimamisha usiishi maisha yako?
Eh.
Kwamba kipi ambacho kilistop usiishi maisha yako?
Nini kilichokufanya ukaacha kuishi maisha yako?
Hapo hatari sana.
Maisha yako halisi.
Yale ambayo unataka uyaishi. Kwa sababu kama ilikuwa ni Diamond,
Kwa sababu mpaka kuja kusema kwamba mimi naishi maisha yako, maana yake ni kwamba kumbe wewe una maisha yako halisi tofauti na hayo ambayo unaishi sasa hivi.
Unaishi sasa hivi.
So nini ambacho kimekuzuia mpaka usiishi hayo maisha?
Kwa maana yake usiishi hayo maisha. Kwa sababu kama ni kama ni Diamond,
Ujauzito ndugu yangu. Jibu mbona ni jepesi, ujauzito. Zari, mimi ngoja nimjibie kwamba anasema kwamba nini kinachokufanya sasa usiishi maisha yako? Kwa sababu mimi naishi maisha yako. Nini sasa ambacho kinakufanya wewe usiishi maisha yako? Maanake Wema asiishi maisha yake kwa sababu Zari anaishi maisha yake.
Yeah.
Ni mimba.
Kwa sababu ya mimba. Kwa sababu kikubwa anachokiona anachoumia nani Wema ni kumpoteza Diamond.
Mimba.
Yaani kushindwa kuwa na Diamond kwenye mahusiano ya mimba, na kamuona mwanamke mmoja amejitokeza na kumzalia damu.
Kwa sababu ya mtoto.
Ndio maana Wema alianza kuleta figisu kwamba mtoto mwenyewe wa kawaida, mtoto mwenyewe sio wa, ili kutafuta tu namna fulani, yani moyo wake aufariji kwamba mtoto mwenyewe angekuwa mtoto mzuri kama Kuki, tungekuwa tunaongea kweli.
Moyo wake.
Kuki mtoto ambaye alikuwa ni mtoto wa Aunty Ezekiel sasa.
Ambao kipindi hicho urafiki sasa
Aunty Ezekiel na Wema, afu Moze na yani kipindi bado ni familia.
zimeiva.
Yani wakina Aunty Ezekiel bado wako usafini. Umeona kwamba angekuwa mtoto kama Kuki, je, tungesemaje sisi? Alikuwa tunatafuta faraja ya moyo wake kwamba hivi nikiongea hivi kidogo labda tapunguza maumivu nilionayo. Kumbe Zari anamsikiliziaga tu, anatulia. Anasema kumbe mimi naishi maisha yako. Nilikuwa naona kabisa Zari anaishi maisha yangu, moyo ulikuwa unaniuma, lakini ndio hivyo. Kwaona vile viapo vya damu ashavisikia.
Hey!
Vile vya kwamba tulikula kiapo cha damu.
Ah, Mungu wangu.
Ni hatari kwamba kwa huwa anajua kabisa kwamba damu ninapomwona hivi kumbe damu ya Wema inazunguka mwilini.
Ah. Ndio watu wasema huu mwaka tu uisha mapema da.
Yes, of course kuna mambo mengi na ifunga mwaka kila mtu anakuja na tukio lake bana. Yaani huu mwaka bana, mwisho wa mwaka changamoto sana. Mwisho wa mwaka jana matukio ya kutosha, leo Zari naye kaja na tukio jingine, tukavikwa pete mpaka analia mdada, wakati una watoto ana mabinti wakubwa wa kuoa,
Shilole amevikwa pete ana akalia. Kuvisha pete jambo la leo, jambo la heri.
lakini kashaolewa.
Hakutegemea. Sasa kwani ulitaka afanye?
So utayaje ndugu yangu?
Au kwamba uone tu cha kawaida.
Kawaida tu sema okay, sasa nashukuru sana, hii ni pete ya 10 au ya pili, nashukuru sana, si nini nini hivyo. Ni alilia kwa furaha, lakini huenda alikuwa anakumbuka alipotoka na Romi 3D yule, akasema tumetoka mbali sana, yani hiki kitu sikuwahi kutegemea kama atakuja nivalishe pete. Ndio hivyo bana mambo.
Weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.